Natokea wamewezaje kwenda ndani? Maana yake Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano mkoa wa Tabora ni mkoa mmoja wapo ambao ulikuwa na matukio haya mengi huku miaka ya nyuma, lakini sijawahi kuona elimu inatolewa kwenye level ya wilaya, labda kama ni mkoani, lakini kwenye level ya wilaya.
Inatupasa kwa niaba ya Watanzania wote tukubali kuweka azimio la kukomesha fikra potofu kwamba wenzetu hawa ni labda ni daraja jingine tofauti na mtu mwenye utu wa kawaida kama wawasilishaji walivyowasilisha hapa.
Nikasema mtu mwenye albino hawezi kufanya kitu. Nikisikia watu hapa anasema huyu kaelezea vizuri. What did you expect? Ulitarajia aeleze nini sasa? Kwani hana akili?
Hata mimi niliwahi kunyanyapuliwa nikiwa nakuwa, walikuwa wanasema kafupi akawezi. Kwa hiyo msione kwamba kunyanyapaliwa kwenu mnanyanyapaliwa kwa sababu ya rangi. Hiyo kwanza mnatakiwa muikatae. Sisi wabunge au serikali inapotaka kuchukua hatua zingine, lakini kwanza nyinyi wenyewe mjijengee kujiamini. Usione rangi yako, uone utu wako.
Sheria imepitwa na wakati, kwa kama serikali iko haja ya kuifanyia marekebisho sheria hii. Lakini sasa ule utaratibu wa wadau kushirikishwa wadau utakapofika, basi wenzetu wa watu wenye ualbino na hasa haya maoni mazuri ambayo wameyatoa, ambayo na sisi kama serikali tuliyaona, basi tutaomba tuyapate wakati utakapofika wa kuchukua maoni kutoka kwa wadau.
Mna watu wenye ualbino, hata huu muda mlioutoa na uvumilivu wenu ni mchango mkubwa. Tunaamini kikao cha leo kitaleta matokeo chanya na kitaongeza ufanisi katika majimbo yenu na katika ujumla wenu mnapofikisha maamuzi.